Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapata kupumzika baada ya tabu zao. U wapi we mauti kushinda kwako? U wapi we mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu atupe kushinda katika majaribu yote yaliyoko duniani, tukamuone Yesu pale mbinguni. Amen, amen. Amen, amen. Mwambie rafiki yangu, nakuombea kwa Mungu usije ukafia kwenye dhambi. Mwambie nakuombea rafiki yangu, maliza mwendo salama.
Tumtegemee Mungu siku zote kwenye maisha yetu, ndio atakuwa faraja yetu. Na kila mtu Mungu amempangia njia yake ya kutangulia. Furaha leo ametangulia, sisi tuko nyuma yake. Maanake ni kama ndoo inavyokingwa maji, imeshajaa, ile inayofuata huwezi kujua naye anafuata. Ndio nasikia habari ya ajali na kwamba vijana wetu wamepotea. Niliumia sana, sababu nilikuwa nao, niliwaasa, dereva nilimsihi. Lakini kuja kusikia ile ajali imesababishwa na nini? Ni spidi kubwa.
Tulikuwa tunatoa watu pale TBC, lakini bado alikuwa mtu wa kutaka kujifunza vitu vipya, lakini alikuwa mtu wa kufanya vitu kwa kuwashirikisha watu. Akiandika script anataka pitie, anamwambia wao angalia hii inaweza vipi, iko sawa, vitu iko sawa, vyote katika kujifunza. Kwa hiyo namkumbuka kwa hicho kwamba alikuwa mtu mmoja anataka kujifunza kila siku na vitu vipya.
Sema wanahabari kwa mkoa wa Mbeya tumepoteza shupavu, kijana hodari ambaye kweli kwenye tasnia yetu alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea huko aliko, na Mungu aendelee kumhifadhi na aendelee kupumzika kwa amani. Hicho ndicho tunaweza kusema tu. Yote katika yote tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mtoaji na yeye ndiye ambaye huwa anachukua.